Baraza la mawaziri, waziri mpya wa maji Alice Wahome na mwenzake wa wizara ya mazingira Soipan Tuya wamesema kwamba wako tayari kuboresha wizara zao kama alivyohimiza Rais William Ruto. Aidha, wawili hao waliwashukuru mawaziri waliokuwepo huku wakiahidi kuwajumuisha katika maamuzi muhimu iwapo msaada wao utahitajika. Seth Olale ana taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Hongera sana.
Waziri mpya wa maji na unyunyiziaji Alice Wahome alichukua rasmi wadhifa wa waziri hiyo katika jumba la Maji House kutoka kwa kaimu waziri wa wizara hiyo James Macharia.
The case for good governance speaks for itself, that without a proper handover you can only guess, and that you could also get the wrong information and material.
We had to make sure we managed the transition, as it was mentioned yesterday. Government never stops, even for 1 second. And so going forward, if you require any sort of support, please let me know.
Huku suala la uboreshaji wa ukulima kupitia utumizi bora wa maji, hasa kupitia mfumo wa unyunyiziaji, ikiwa mojawapo wa swala kuu la kupata mazao kwenye serikali ya Rais William Ruto, waziri mpya wa maji Alice Wahome aliahidi kutumia kila mbinu ili kutekeleza wajibu wake.
The expectations are huge. We all know that we are facing a very big challenge of drought, water shortage everywhere, and hunger also accompanies drought, because if we don't have water, if we have drought, it means that the food production is also not there.
Ni shughuli ambayo ilienda sambamba na nyingine katika jengo la bima la NSSF mita chache kutoka jengo la Maji House, ambapo waziri mpya wa mazingira Soipan Tuya alipokezwa ofisi na Keriako Tobiko.
And to thank you for the support that you have accorded me throughout this transition period.
Environment is just too important. Available for consultation should you require any, for any advice.
Na kama vile alivyoahidi kamati ya bunge uteuzi kabla kupitishwa na kula kiapo cha utendakazi, Waziri Soipan aliahidi kulinda mazingira na kuwa katika mstari wa mbele kuhimiza Wakenya kupanda miti zaidi ili kuboresha mazingira.
We have to push for the establishment of a climate change unit in each and every ministry.
Kinachosubiriwa sasa kwa mawaziri hao ni kujua ni kina nani watakuwa makatibu wa wizara husika ambao watafanya kazi nao. Seth Olale, Runinga ya Citizen.